Said limependekeza kuondolewa kwake ofisini. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, jopo kazi hilo linaloongozwa na Jaji Mumbi Ngugi limemkabili Rais William Ruto pendekezo hilo.
Taaluma ya Jaji Said Chitembwe sasa inayumba katika mawimbi makali ya kisheria yanayotishia kuizima taa yake katika mazingira ya mahakama.
Transparency International, whatever they do.
Hii ni baada ya jopo kazi linaloongozwa na Jaji Mumbi Ngugi kupendekeza kung'olewa ofisini kwa jaji huyo kutokana na swala la ufisadi. Masaibu ya Chitembwe yalibisha hodi mwaka jana baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kufichua video zilizonakiliwa kwa simu ya mkononi zikimwonyesha Jaji Chitembwe akijieleza jinsi uamuzi wake wa kesi tofauti tofauti ulivyoathirika kupitia hongo. Video hizo za Sonko zilipokelewa na tume ya utendakazi wa mahakama JSC na kumtaka Sonko kufika mbele ya tume hiyo ili kuandikisha taarifa. Hatimaye tume ya JSC ilimwandikia barua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ikimtaka kubuni jopo kazi maalum litakalochunguza utendakazi wa Chitembwe. Taa ya Chitembwe iling'aa katika mwaka 2016 ambapo aliamua kesi kuhusu jamaa wa miaka 24 aliyesemekana kumbaka mtoto, ambapo Chitembwe alimwachilia huru jamaa huyo na kuamuru kuwa jamaa huyo hakuvunja sheria, kwani mwathiriwa licha ya kuwa alikuwa na umri mdogo alichangia kutokea kwa kisa hicho. Ni kesi ambayo ilipiga jeki umaarufu wake. Jaji Chitembwe vilevile anasemekana kumzuia aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery na aliyekuwa inspekta wa polisi Joseph Boinnet kumrudisha kwao raia bwenyenye wa taifa la Roma aliyekamatwa kutokana na ukiukaji wa kulipa ushuru. Kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha katiba, jaji anaweza kutimuliwa ofisini iwapo ana upungufu wa kiakili au ulemavu, iwapo atakiuka maadili, ufilisikaji na kushindwa kutekeleza wajibu wake. Jaji pia anaweza kung'olewa ofisini iwapo atadhihirisha utovu wa nidhamu. Baada ya rais kupokea mapendekezo hayo, Jaji Chitembwe sasa ana siku 10 za kukata rufaa na kupinga uamuzi wa jopo kazi hilo, na iwapo atashindwa kujitetea, jaji huyo atang'olewa ofisini. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, tukiacha